Alafu kingine nilichogundua, nimefanya upelelezi wangu, Dai kumbe ana mahusiano mapya.
Karibu tupo Mariam.
Ah, wewe upate piskali wapi wewe?
Ehe, mdogo wangu bora nimekuona. Njoo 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 njoo.
Hamna kitu kigumu kama kuamka asubuhi.
Oya, kula chapu utembee, shemeji yako anakuja babu.
Kuna maisha niliyapitiaga hapo nyuma kidogo, naona saizi ni uongo kuwa na demu.
Yaani wewe uwe na demu mwanangu wewe?
Ili kwanza kaka, deni lako mimi nalijua. Yule kakaangu.
Pengine wewe ndio utakuwa na majibu.
Mshika mawili. Moja naona natoa kindo.
Acha ujinga. Wewe nini bana, mtu ulio usinisumbue bana wewe.
Sijakuelewa kaka, unasema?
Nisikilize kwa umakini.
Wewe mwanangu, kwani wewe ulimwahidi siku ngapi?
Nimemwahidi kama siku 4 na zingine zishaisha naye.
Wamempiga simu, wamempiga hela zake, wakampiga mpaka viatu.
Sina chochote zaidi ya hicho nilichokuwa nimebeba hapo. Wewe Zuchu tu.
Mwenzako mimi naumia sana.
Unaumia nini wewe?
Pengine kuna kitu hakipo sawa. Kwani kimetokea kitu gani siku za hivi karibuni wewe na yeye?
Wewe subiri tu, dawa yake ipo jikoni.
Sasa tutaona sasa ni nani wa kwanza mpenzi wake kuja hapa geti.
Yaani mpaka sasa hivi hapa nimeshachizika.
Simama. Chomoke. Msamehe. Kikuu zaidi.
Ko demu mwenyewe huna huko, wacha sisi tuongee na biskali zetu. Kumbe malaya eh?